Vya amali au vyuo vya VETA ili vijana mwende mkajifunze, kupatikane weleji na muweze kujituma. Na kwa upande wa mitaji, serikali itajipanga ili mitaji itoke na muweze kujenga uchumi katika ngazi ya chini. La pili nalotaka kuzungumza nanyi ni suala zima ambalo limegusiwa pia hapa, kwamba katika mwelekeo tunaokwenda nao na katika kutekeleza ilani ya uchaguzi kuna mambo ambayo yanashikika, tunaweza tukasema lile tumelitekeleza kwenye ilani ya uchaguzi: shule, vituo vya afya, barabara, madaraja na mambo yote. Lakini kuna mambo ambayo hayashikiki na tumetumwa na ilani ya uchaguzi. Jambo la kwanza ni kuendeleza na kulinda amani yetu Tanzania. Huwezi kuishika, hakuna kitu kinaitwa amani unaweza ukakishika, lakini ni jambo muhimu sana ambalo tunatakiwa tulifanyie kazi. Sasa katika kuweka amani ya nchi, Chama cha Mapinduzi tumekuja na mwelekeo wa maridhiano, ustahamilivu, mabadiliko na kujenga upya. Hii si kazi ya kitaifa peke yake, ni kazi ambayo ndani ya chama tunaweza kuifanya na ndani ya jumuiya tunaweza kuifanya. Tumetoa ruhusa ya mikutano. Kwenye mikutano kutatokea wengine ambao watakuja na kasi ya malumbano. Nataka niwaombe vijana wa Chama cha Mapinduzi, msiende kulumbana, jibuni hoja. Jibuni hoja kwa ushahidi, kwa takwimu, kwa kila kitu. Jibuni hoja, msiende kulumbana. Jibuni hoja. Kwa sababu wanasema ukisema kwa ustaarabu na kuchagua ya kusema, wewe unajiamini. Na kama unajiamini huna haja kupayuka. Unajibu hoja yako kwa kujiamini na kwa ushahidi. Lakini unapobwabwaja na kupayuka ni ishara ya woga. Sasa niwaombe sana msende kupayuka, nendeni kajibuni hoja. Katibu mkuu wa chama amesema hapa tuko tayari, tutaitumia fursa. Naomba mkaitumie fursa ya mikutano ya hadhara kwa kujibu hoja na kueleza yale serikali yenu iliyofanya. Lakini katika haya sisi Chama cha Mapinduzi tunajipanga hivyo. Kuna vyama ambavyo havijipangi hivyo, watakuja na ya kwao, watakuja kutu challenge, watakuja kutukosoa. Naomba sana tunapokosolewa tuyaangalie yale ya kweli, tuyachukue, tuyafanyie kazi, yawe makosa yameondoka. Yale ambayo si ya kweli, twendeni tukajibu kwa hoja. Lakini kubwa ni ustahamilivu. Usipokuwa mstahamilivu, utapandishwa kwenye jukwaa kujibu hoja, hutokwenda kujibu hoja, utapayukwa sawa sawa na yule aliyekutia ufunguo ukapanika. Kwa hiyo niwaombe sana tujipange, vijana wa Chama cha Mapinduzi. Lakini jengine Chama cha Mapinduzi. Lakini jengine, mtakapokuwa mnakosolewa, mtakapofanyia kazi yale ambayo yamekosolewa, tufanye mabadiliko ndani ya chama. Yale tulionayo kila siku, mwelekeo wa kila siku tuache, turudi tuwe wamoja, turudi tuwe chama kinachoongoza nchi, turudi tuwe chama kiongozi. Wengine wale wote tuliwazaa sisi. Kwa hiyo tuoneshe kwamba sisi ni wazazi na sisi ni kiongozi wa siasa ndani ya nchi hii. Utakapokwenda kupayuka ukajibu hoja za ovyo na nini, hapo huoneshi uongozi. Uongozi ni kuonesha njia. Twendeni tukaoneshe njia wengine. Tutakapoanza sisi, na ni kawaida, kama anakuja mtu anakutukana tu, anakutukana tu, hujibu, mwisho atajikaa kitako ajitathmini, sema kimbona naye mchokoza hachokozeki, nadhani nina kasoro, atarekebisha kasoro yake. Kwa hiyo niwaombe sana, twendeni tukafanye mabadiliko ndani ya chama, ndani ya jumuiya zetu.